BMG pamoja daima.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu, rafiki yetu sana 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 sana, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano kwa jinsi anavyothamini sekta ndogo ya uchimbaji wa madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitu kinachotokea leo kwenye macho yetu miaka 50 ya uhuru hakijawahi kutokea. Naomba tumpigie makofi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru wewe mwenyewe mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ambaye pia uko kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo nianze kwa kumshukuru Waziri wa Madini Doto Biteko kwa jinsi anavyosimamia sekta hii ya madini na wizara kwa ujumla. Kwa kweli Doto Biteko naamini kwamba katika historia ya kawaida, naamini ataandika katika wino wa dhahabu, hatosahaulika. Hata kama itatokea leo hayupo, naamini kwamba atakumbukwa sana kwenye sekta ya madini. Lakini kushukuru wewe mwenyewe mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Mwanza ndio Geneva ya Lake Zone. Kwa kweli hatuwezi kusema kwamba hakuna asiyekuja kula maisha hapa Mwanza, lakini mheshimiwa, tunakuja tunakula salama na tunaondoka salama. Kwa hiyo naomba mheshimiwa nikuhakikishie kwamba wachimbaji tuko na wewe na tunakuamini. Lakini pia nimshukuru balozi wetu nchini China Mbelwa Kairuki. Kwa kweli mshahidi amesema kwamba cha kukulipa hapa hakuna, ni kukuombea upate uzima hapa duniani na ahera. Ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo nikuombe nikuhakikishie kwamba wachimbaji tuko pamoja na wewe na tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Ndugu wakuu wa mikoa mlioko hapa, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Geita, nikukaribishe kabisa katika mkutano huu wa wachimbaji na ujisikie kwamba uko na wachimbaji, na wachimbaji walioko wengi ni Watanzania ambao wanatamani baadaye wasikie sauti zenu. Naamini kwamba protokoli hiyo ataifanya mkuu wa mkoa wa Mwanza kama inavyotakiwa. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako hapa ni wachimbaji kutoka Tanzania nzima, kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na hata Zanzibar, wale wanaochimba madini nao wako humu. Kwa hiyo tuna aina kama tatu ya wachimbaji hivi, ama kama si nne. Ya kwanza ni wachimbaji wale wanaochimba migodi ya kati na migodi midogo. Lakini pia tuna wafanyabiashara wanaonunua madini hayo. Lakini pia tuna wachimbaji wadogo wanaochimba katika level ya small scale. Lakini pia tuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndani ya migodi. Ndani ya migodi tunaita service provider. Hata kama hawajafikia kiwango hicho, lakini ukweli kwamba tunao hata kina mama ntilie. Kwa hiyo tumejumuisha wawakilishi wa wachimbaji wa nyanja tofauti tofauti, na kulingana na nature ya mkutano huu tulivyoipata, basi tukaona ni vizuri tukakuleteeni watu ambao tunadhani kwamba wanaweza wakakidhi mahitaji ambayo yanahitajika. Lakini kitu gani nataka kusema hapa, Mheshimiwa Balozi? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo sasa wanakuwa na maeneo potential kwa ajili ya uchimbaji, maeneo mazuri kwa ajili ya uchimbaji. Tumepata maeneo katika maeneo ya dhahabu na madini mengine. Lakini Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba changamoto iliyobaki hapa Tanzania kubwa, kikubwa zaidi ni mitaji. Mitaji imekuwa ni changamoto kubwa sana, hususan kwa mabenki yetu. Niwapongeze CRDB, wamesema wameanza kukopesha. Lakini nichomekee tu kidogo kwamba CRDB mwanze kweli, isije ikawa ni kwa sababu ya mkuu wa mkoa yuko hapa. Masharti yanakuwa magumu sana. Niombe mabenki yaweze kusoma alama za nyakati, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye migodi yetu ile nature ya uchimbaji inayofanyika kule ni kwamba tunakopeshana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nafikiri mkuu wa mkoa wa Geita anajua. Yaani pale ni mikopo juu ya mikopo, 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 na mikopo hii inalipika. Nadhani mabenki yetu yaende chini zaidi kuona namna gani bora ya kukopesha wachimbaji. Kulikuwa na imani potofu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nchi hii, na imani hii ilikuwa ni imani ya kikoloni. Wakoloni walipokuja hapa Afrika walijua kwamba madini ni kitu cha thamani kubwa sana. Kwa hiyo waliwaaminisha watu kuamini kwamba madini ni mali ya shetani na huwezi kufanya kutafuta madini bila ku. Kwa hiyo hata mabenki na watu wanaosimamia wakaamini hilo, kwa sababu kweli ni kwamba unaenda kwenye benki unasema yatarudi kweli, hayatapotea. Na hapo unaulizwa na mtu ambaye ni manager, hayatapotea hayo madini. Kwa hiyo niwahakikishie mabenki kwamba madini yanahesabika na madini yapo, na bahati nzuri madini yamechimbwa kwa 95% tu kutokana na habari za kijiolojia, yaani 95% bado zipo. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto yetu kubwa ni mitaji pamoja na teknolojia. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yake, ametupa maeneo na anaendelea kutupa maeneo. Kwa kweli, kwa hili sidhani kama kuna mchimbaji leo anaweza akasema kwamba hatuna maeneo ya kuchimba. Ingawaje hatuwezi kusema kwamba hatuombi maeneo ya kuchimba. Maeneo tunayo, lakini tunahitaji teknolojia, tunahitaji mitaji. Sasa nini tufanye? Serikali zozote duniani haziwezi kusema kwamba haiwezi kukupa fedha kwa 100%. Ni lazima wewe mwenyewe unapokuwa umepata ile migodi, basi uweze kuonyesha kwamba una nguvu ya kuchimba, una nguvu ya kusimama na hiyo migodi. Kwa hiyo kwa kweli, baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Kairuki ambaye ni balozi wetu nchini China, hili wazo nimeliona kwamba ni zuri sana, kwa sababu kazi ya balozi ni kulink, ni kuweka daraja kati ya nchi yake na nchi zingine duniani. Naamini kwamba tutakapoenda China, na bahati nzuri mimi nishakwenda China, kuna kitu kinaitwa B2B, mtu kwa mtu, kwa sababu balozi pale hayupo, sasa ni wewe kwa wewe. Unachukuliwa kutoka hapa unaenda China, unakutana na mwekezaji, balozi anawahakikishia kwamba hawa ni genuine miners, hawa ndio Watanzania wanaomiliki, basi unafanya mazungumzo, mwisho wa siku unapata mwekezaji. Na naamini kwamba katika nchi yoyote duniani, kwa mfano ukijaribu kuangalia South Africa ambayo sasa ndio yenye madini mengi, ndio South Africa inaongoza kwa uzalishaji wa madini, Mheshimiwa Balozi, wanaochimba pale South Africa wengi wameungana na local. Sasa unakuta kwamba lazima teknolojia hii na fedha ziweze kutoka nje. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana hisi hili la mitaji pamoja na teknolojia. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua historia iliyopo kati yetu na watu wa China ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukitumia soko la China, ambaye pia wewe ni balozi kule, na bahati nzuri tunaiona ni kwamba Wachina kwa kiwango fulani wanatuzidi, lakini hawatuzidi sana kwenye uchimbaji. Yaani hakuna utofauti mkubwa kama wa Canada na watu wengine. Hatuna maana kwamba wa Canada wasije, lakini tunaamini kwamba Mheshimiwa Balozi, kupitia mgeni wetu rasmi, ukitusaidia tuweze kuzungumza na Wachina, Wachina watuamini kwanza, watuletee vifaa, watuletee teknolojia, lakini pia watuletee mitaji. Kwa sababu pia kuna Watanzania ambao wamefanikiwa pia kukopa China, wanakopa South Africa, unakuta pia riba zile ni ndogo. Lakini pia nikuhakikishie mgeni rasmi na balozi wetu kwamba shirikisho letu la vyama vya wachimbaji madini Tanzania lina nguvu na lina watu. Kama unavyoona mkutano huu umeitwa ndani ya siku 3, lakini watu wamefika. Ungenipa wiki moja hapa ningekuletea hata watu 10,000 kama unataka. Kwa hiyo tukiweza kushirikiana kati ya shirikisho hili na ubalozi vizuri, tunaweza makampuni hayo makubwa yakaamini shirikisho, yakatupa vifaa, badala ya watu kupewa fedha, basi kukawepo na vifaa katika zile eneo ambazo ni potential, tukawa tunakodisha kwa watu, baadaye tunalipa mkopo ambao unaweza tunaamini kwamba tutalipa kwa sababu madini yapo, Na watu wapo na rasilimali hiyo ipo. Kwa hiyo tukiweza kupata nafasi hiyo, naamini kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Balozi kwamba sasa hivi tuna masoko yetu ya madini. Masoko yetu ya madini haya, bila kudanganyana, kuna dealers wananunua yale madini, lakini zile fedha ambazo zinakwenda kununua yale madini ni fedha ambazo unakuta kwamba kuna ukandamizaji kidogo, kwa maana kwamba kunakuwa na broker juu ya broker. Kwa hiyo tukipata fedha ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye benki fulani, tukakubaliana tutauziana madini na haya, tutapata hasara, kwa sababu unakuta kwamba kuna dealer juu ya dealer, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukipata hizi fedha kama kuna channel ambayo inaweza kutupa fedha moja kwa moja ikaenda moja kwa moja kwenye kununua madini, nina imani kwamba kwenye engo hiyo ya kununua na kuuza inaweza ikatusaidia zaidi. Lakini kingine ambacho nakiona pia ni kutuunganisha sasa kati ya mchimbaji na mchimbaji. Kwa mfano tukiangalia safari ya mwaka jana ambayo tulienda na Mheshimiwa Angela Kairuki pale China, matokeo ya safari ile imezaa matunda. Imezaa matunda kiasi kwamba karibu ya watu wanne watano hivi wameshirikiana na Wachina na sasa hivi matokeo yanatokea. Lakini kingine ambacho nataka nikuombe Mheshimiwa Balozi, wakati unazungumza na Wachina, Wachina wana tabia moja ya kutotaka ubia, win-win situation. Kwa hiyo hili ni kuombe balozi kwamba hili tuliweke vizuri, wasije wakaja hapa na nguvu ya kifedha walizonazo wakanunua migodi yote, kwa sababu fedha wanayo na sisi tuna njaa. Kwa hiyo tutajaribu kuweka sera katika sera au katika utaratibu kwamba walau Mtanzania anapoingia ubia na mwekezaji abaki na percentage fulani, ingawaje kwenye sheria mpya inasema kwamba tunaruhusu kwenye PML kuingia na mbia kwa maana ya sales na vitu technical, ingawaje haruhusiwi kumiliki. Ingawaje ukienda kwenye mining license unaweza akamiliki kwa 100%. Kwa hiyo niombe hilo ili Wachina waweze kulifahamu. Lakini kingine nirudi kwenu nini wachimbaji wenzangu, kwamba fursa tumeipata, tusiichezee. Tuombe kwa umoja wenu, tumuonyeshe balozi kwamba nia tunayo na tunaweza. Tuone namna gani tusipuuze, kwa sababu wachimbaji tuna tabia ya kupuuza. Naamini kwamba kwa mfano mgodi ulionao pale Geita, una mgodi pale Geita, tunachimba ukifika futi kama futi 70 unashindwa kwenda chini. Kwa hiyo niombe tuonyeshe ushirikiano huu kwamba wakati balozi anatuomba twende China, ndege yetu isije kaondoka tupu pale. Naamini kwamba nyinyi wafanyabiashara, pesa mnazo, lakini pia niombe shirika letu la ATC. Hawa ni Watanzania na ndege ile ni ya Kitanzania, hatutaki kupata hasara, lakini tukuombe mkurugenzi uangalie basi reasonable price, bei ambayo itafanana fanana na sisi, ili twende mara nyingi na twende wengi zaidi. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuomba, nikuombe CRDB utukopeshe kama ulivyoahidi. Niombe na mabenki mengine, hata mengine tofauti na haya ya mengine, lakini tukubaliane kwamba sasa tunatengeneza hiyo skimu ya madini, skimu tuweze kukopesha wachimbaji wetu waweze kutoa matokeo chanya. Na kingine ambacho nataka nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa Balozi, tulipokaa na Mheshimiwa Rais mwaka huu tarehe 22 tulipeleka mambo mengi sana. Kulikuwa na kodi nyingi, mwaka jana kulikuwa na kodi nyingi, lakini kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na viongozi wote wa serikali ya awamu ya tano alitoa kodi zile zote zilizokuwa zina usumbufu. Kwa hiyo sasa hivi mchimbaji analipa asilimia 7.3 tu. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili pia kuwaomba wachimbaji wa madini, msijaribu kutorosha madini hata kidogo. Usijaribu, kwa sababu unachafua sekta nzima ya madini, utatuchafua wote. Na sisi tulienda kwa Mheshimiwa Rais tukamwelezea Kwamba huku tuna matatizo, sio kuna. Hata mimi mwenyewe niko na matatizo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, tuna matatizo. Nchi zinazotuzunguka hizi kodi zao ziko chini sana. Hebu na sisi tuweke kodi nzuri na kutakuwa na mapinduzi ya kikodi. Lakini Mheshimiwa Balozi, kilichotokea katika makusanyo ya Wizara ya Madini ni zaidi ya mara 100 zaidi, kwa sababu kodi imepanda maradufu. Nina imani kwamba mkuu wa mkoa wa Geita akipata nafasi hapa atawaambia hata namba za Geita peke yake. Kwa hiyo ikitokea wewe unatorosha madini, tafsiri yake ni kwamba unachafua sekta nzima ya madini. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, hili tubadilike na tuweze kuna. Lakini kingine ambacho nikuombe mgeni rasmi kwa niaba ya Waziri wa Madini ni zuio la madini ya viwandani. Zuio hili halijaeleweka vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali iweke ufafanuzi wazi kwamba ni madini yapi yanaruhusiwa kusafirishwa kwenda nje na ni madini yapi hayaruhusiwi kusafirishwa kwenda nje. Lakini pia kwenye gemstone pia eneo hilo liweze kuangaliwa kwamba ni madini yanakatwa kwa kiwango gani. Kwa kweli kuna changamoto na kuna Watanzania wengine kwa kweli wamepoteza mitaji na wana kwa kweli ni shida kidogo, lakini tunataka tu mwongozo. Nia ya serikali ni nzuri kwamba tuweze kuleta viwanda nchini, tutengeneze ajira, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya waziri, hili kwetu limekuwa halina majibu, na ukweli kwamba watu wamefilisika na majibu yaliyo wazi hayajulikani. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kuja wachimbaji wote. Najua kwamba tulikuwa na short notice, lakini washukuru sana kwa kuja, na tunaomba tuendelee kuwa na moyo huu huu.
BMG pamoja daima.